Ambayo tunaamua pale leo tunaenda kuchukua pointi 3. Tuna wachezaji wenye uwezo wa kuforce. Luis Miquissone hilo analiweza. Na ndio maana mimi kesho naomba wale jamaa muache tu. Sisi tunamhitaji yule kwa udi na uvumba.
Miquissone. Labda inawezekana kiwango kimedrop kule, hulifikirii hili?
1 na 10 ni tofauti brother. 1 na 10 mbali sana.
Una maana gani?
Simba namba 10, Ahly namba 1. Mbali sana.
Kwa hiyo, mbali sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukimleta hapa, sisi tunataka wamtoe mkopo, waturuhusu kwenye ule mkataba waweke kipengele, tukutana nao wacheze. Afu sisi tutawaomba kafu robo finali mwakani watupangie wale, kwa sababu sisi kwenda robo hiyo ni kawaida.
Alafu Guarantee.
Yaani hiyo ni kawaida mkataba. Watupangie wale jamaa. Afu wakati nishaongeza watu wawili mbele pale, niki plus Miquissone, tutazungumza nao vizuri.
Kuna watu wawili wamepungua Simba pale mbele.
Yeah.
Na maana gani kuna watu watatu pale?
Klasi ya Mugalu sio ile. Injuries zimempoteza Mugalu sana kwa kiwango kikubwa. Lazima tu kweli. Kagere anafunga sawa, lakini haja na ile confidence. Usishangae kwenye hizi mechi 6 7 zilizobaki, ligi inakuja kuisha, Bocco akaja kuwa na goli nyingi kuliko Kagere na Mugalu. Kwa sababu Bocco ukimwangalia saikolojia yake imekaa vizuri pengine kuliko Mugalu na Kagere.
Kwa hiyo anataka aongezeke Miquissone pale.
Tunaongeza Miquissone winga, tunaongeza winga mwingine, tunaongeza striker mmoja na kiungo mmoja.
Yaani winga mwingine achana na Banda.
Achana na Banda.
Yaani wase Miquissone
Zile ni super sub zetu. Alafu zile ni hela. Unajua wale kina Banda.
Kibu si anacheza winga moja.
Kibu
Winga Sako, winga Kibu.
Angalia impact ya Kibu kwenye timu. Kibu anafunga sawa, hamna mtu anayekataa. Lakini nitafute mchezaji anaye kwenye final third ya uwanja ile, nitafute mchezaji wa Simba anayefanya makosa mengi kumzidi Kibu.
Kwa sababu yeye ndo mnamtegemea.